Wacha nimuite Omwami Musalia Mudavadi.
Haya, Githunguri hoye! Githunguri hoye! Mimi nitaongea kwa kifupi kwa sababu leo tumeweka kambi hapa Kiambu. Nilikuja kwa kanisa hapa, mnanikumbuka? Tukaja na marafiki zetu, hata tukakuwa na gavana wenu Nyoro. Sijui kama atarudi kukuwa gavana, lakini alikuwa hapa. Mumekataa? Mumekataa? Haya, kama mimi nimesikia, sijui kama yeye amesikia. Sasa wakati tulikuja hapa, tulikuwa tukisema tunaheshimu sana watu wa Githunguri, tukaheshimu the hard working character of the people of Githunguri and Kiambu. Hata tukaheshimu vile wamejenga dairy yao ya Fresha. Tukasema hiyo ndio entrepreneurship tunataka katika taifa letu la Kenya, si namna hiyo? Tukasema kwamba sisi hatutaki kulazimishwa kuchagua mtu fulani, tukakataa. Mimi nilibeba kitendawili mwaka wa 2007, tukabeba tukiwa na Ruto. Mwaka wa 2013 tukabeba na Weta huyu, mimi sikubeba wakati huo. Alafu kijana, weka flag chini, wale watu wa kamera wanataka hiyo. Ndugu, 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 weka hizo chini. Haya, mimi nikabeba 2017, Weta akabeba 2017, Kalonzo akabeba 2017. Mimi nawaambia hiyo mzigo wa kitendawili ni mzito, ni mzito. Sasa mimi nasema, oh, ndugu yangu Uhuru, asante sana, umetuondolea mzigo ule ulikuwa ukitusumbua wa kitendawili. Wewe ikifika tarehe 9 mwezi wa August, na wewe pia utakuwa umechoka na huo mzigo. Tuko pamoja hapo? Sisi tumekuja pamoja kama ANC, kama UDA, kama Ford Kenya, kwa sababu sisi wote tunalenga mambo ya uchumi ya Wakenya. Tunaelewana kabisa? We want to improve the economic status of the people of Kenya. We want an economy that works for the small person and also for the big person. We do not want an economy that works for only a few people and leaves out the rest. Kwa hivyo sisi tukasema hakuna haja ya Ruto kutembea peke yake, Mudavadi atembee peke yake, Weta atembee peke yake. Tukuje pamoja tarehe 9 mwezi wa 8, tuchape hawa round 1, wakwishe kabisa, waende nyumbani. Tunaelewana kabisa? We do not want a repeat election. We want one touch. Kijana amesema hapa. We want a decisive election. We want victory on day one. We cannot have somebody going to the Supreme Court. We want to finish it here and now. Nego kanatigo. Nego kanatigo. Sasa sisi tukisema tunataka uchumi, we do not want a remote controlled government. Tunaelewana? Tunataka serikali iko hands on. Mnataka gani? Hands on ama remote control? Hands on. Hatutaki serikali ya kusema tunangojea instructions, amri kutoka juu. Tunataka wale wanafanya kazi hapo. Sisi hatutaki kuona serikali mtu anashika remote, anaambia kitendawili enda left, kitendawili anaenda left. Akimwambia finya, anaenda right, anaenda right. Akiambia ruka, anaruka. Akifinya pause, kitendawili ana pause. Hiyo ndio serikali mnataka? Mnataka serikali ya remote control? Tunataka serikali ambayo itaheshimika, serikali ambayo italinda kila mtu.
Serikali ambayo itahakikisha usalama katika taifa letu. Kwa hivyo mimi nawaomba tu tushikane on 9th of August, tuchape hawa jamaa kwa kura ya round 1. Asanteni sana, na naulizo la mwisho, tumefanya makosa kuungana? Tumefanya makosa kuungana? Hebu nione. Haya, weka ngumi, tingiza, sema earthquake, earthquake. Asante sana.
Wacha nimuite ndugu yetu Moses Wetangula atusalimie.